Let your power fill the earth. Rabosa, kalababosa, riantaraba. Holy Spirit of God. Rikalaba, shakalababosi.
Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Let us lift our hands to the Lord this morning. It's a sign of surrendering and telling God, Lord, we are here to worship. We are here to honor you. We are here to magnify your name, Jehovah. We have come to meet you.
Iwapo husomi Biblia, hautaweza kujenga imani yako. Faith comes by hearing or listening to the word of God.
Naomba upate mawazo kama ya Nehemia. Nehemia alienda kwa mfalme kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Mfalme akamuuliza, kwa nini unahuzunika? Lakini akasema, sina shida yangu. Haleluya. Nina shida ya nyumba yako imeharibika.
Wameshushika Bwana, asubuhi ya leo ukawainua, ukawapatie tumaini katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu asubuhi ya leo. Rimashakalababozia rikalababosa yantala kalakatambozindere rikadarabosaka rinamakate terele kalalabosaka ramakatarababozia rakayanterere karababosa rakayanda. Kila uabudu wa sanamu asubuhi ya leo tangaza kaanguke, akukosa nguvu katika jina la Yesu. Jehovah, you're the most high God. Oh, rikayantarababosa. You alone our Savior, King of glory. You are mighty God, you are mighty Redeemer. Shakalalabosikaya, ramakarababosa. The blood of Jesus this morning. The blood of Jesus has power this morning. The blood of Jesus this morning. Rikarantorobosika, rakanterelebosa. Sprinkle the blood of Jesus in this sanctuary. I sprinkle the blood of Jesus, the blood of Jesus this morning in the name of Jesus. Katara, ridantaralabosika, ramakayantereka, takalababozia, rakayantara, ramakarababosa. Tangaza kuanguka kwa kila mapepo ambayo yanajifunga, ambayo yanajituma kwenye ibada, kusambaratisha ibada. Na inuka kinyume na kila nguvu za giza, na inuka na kila mipango ya adui katika jina la Yesu. By the power of God, I scatter you this morning in the name of Jesus. Rikalababosa, ramakalababosa, rikalababosa, laba, rakatarababosa, rakayantarababo, shikalababosa, rianta. Wewe ni Mungu mkuu, umetukuka na umeinuliwa asubuhi ya leo Bwana. Oh, shakalababozia, ramakayantarababosa, kila maroho kutoka kuzimu rikayanda, inua mikono yako tunapoteka anga asubuhi ya leo. Kila nguvu za giza, kila maroho kutoka kuzimu ambao yanatuma, nataka asubuhi ya leo tukateke anga katika jina la Yesu. Tunateka anga rikatabosaka rara talalabosa yanda rikatarantala rikalababosa yanda rientalalabosa rakayantalabosa ramakatalababosa rakayanterelabosa. Tangaza kila nguvu za giza anguke na zikakose nguvu asubuhi ya leo. Ramakayantarababosi yanda rakayantarababosa. Tangaza nguvu zako na uwepo wako Jehova kwenye anga asubuhi ya leo. Ramakayanta, malaika wako wa zamu akatengeneze njia katika anga katika jina la Yesu. Let your power and your Holy Spirit fill the air this morning in the name of Jesus. Let your power fill the air. Rabosa, kalababosa, riantaraba. Holy Spirit of God, rikalaba, shakalababosianda. Blessed be thy name. Oh, shakalababosa. Waimbaji kalababozianda sheketetete tetete rakalababosa. This morning we declare this service is in power by the blood of Jesus, blood of Jesus this morning, and we declare this morning, this service is in power by the power of God. Inua mikono yako, sema this service, sema this service is in power by the blood of Jesus.
Service. Service. Power. By the blood.
The service is in power by the power of God.
Service. Power. The power.
Oh, shakalabosayanga rikalababosaya. Thank you, Jesus. Arkayanta bosi reketerereyanda. Inua mikono yako, jisalimishe mbele ya uwepo wa Bwana asubuhi ya leo na nguvu za Bwana. Mwambie Bwana, tawala katika jina la Yesu. Na tafadhali waimbaji wote wasongee hapa mbele. Kama wewe ni mwimbaji, songa hapa mbele, songa hapa mbele. Rabayanta riketererebozaka rabayanda shakalababoziyanda riketerereyanta bosaka ramakayanda. Kama wewe ni mwimbaji, songa hapa mbele. Rabakushanda lababoza.
You rejoice and be glad in this day. You are Alpha, you are Omega, there is none like you. You are enthroned in majesty, glory, and the praise come back to you. Jina lako litukuzwe na liinuliwe. Let us lift our hands to the Lord this morning. It's a sign of surrendering and telling God, Lord, we are here to worship you. We are here to honor you. We are here to magnify your name, Jehovah. We have come to meet you with you, our Maker, Jehovah God. Blessed be the name of the Lord. E Mungu wa miungu, umetukuka, muumbaji wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia.
Wa vyote duniani na mbingu, tunakuinamia. Sema wa uwezo, wa uwezo, wewe wa uwezo, wa uwezo, wewe wa uwezo, sema mfalme, mfalme wa wafalme, mwenye enzi. Hatukwenda peke yetu. Musa akasema kama uwepo wako Mungu hauendi nasi, hatuendi na hatutaki kutoka hapa. God, we pray that your presence walk with us this day. Your preeminence take over in this service, oh God. Your power be manifested in this service, Jehovah. Uwepo wako uende nasi Bwana. Hili ndilo ombi letu asubuhi ya leo. This is our one desire. Zakaya ndama kozeketeria mazokotayanda peke Desire. On our own, we cannot stand. We want His presence to go with us. That he fight our battle. That is subdue our enemies. His presence cause terror in the camps of the enemy. His presence is all that we need. We cannot stand on our own. The enemy, adui ametuvizia, lakini tukiwa na uwepo wa Mungu tutasimama, tutasonga mbele. Nataka tuimbe hiyo wimbo kama our declaration this day. Even as we come to the end of the year, that the presence of God will be manifested in our lives, in our families, in all that we do, that things will turn around. Na aliye mdhaifu akaweza kutiwa nguvu, na anayesikia kutingika akatiwe nguvu. Without God we can't stand. My desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand. Your holy presence, Lord, be with my desire, my desire. Kama hiyo ndio shauku ya moyo wako, inua mikono. I cannot stand your holy presence, Lord. Be with me. My desire, Lord Almighty, on my own I cannot stand your holy presence, Lord. Be with me. Uwepo, uwepo wako, uwepo wako Bwana, uwepo wako, uwepo wako Bwana. Enda mbele za Bwana, mwambie uwepo wake ukaenende na wewe, akakuvishe na utukufu wako, akakuongoze, akaangaze katika njia zako. Hautajikwaa, hautarudi nyuma, hautaenda chini, kwa sababu wanaongozwa na Mungu hawawezi kuzimia, hawawezi kuwa wadhaifu, wanatiwa nguvu, wanapaa kama tai. Na in the presence of God there is liberty, there is strength, there is that blessing we so much seek. Shakayanda robo sheketeyanda. Wengine wanaweza kukua.
Father, we thank you this morning. We glorify your name. We give you honor and we give you praise, for there is no other God like you. Mighty God, as we are now set to listen to your word, I pray that, my Father, you may use me as an ordained vessel to bless your people. May you continue elevating us, and may you continue blessing us in a special and big way. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do pray and give thanks. Celebrate Jesus. Praise God. Praise God. I am so humbled. Thank you, Mom, for the opportunity to share the word, and our bishop in absentia. Nafurahia sana kukua kwenye uwepo wa Bwana. And I pray that we will be blessed by today's word. Na I would want to share kitu yenye kila mtu anaelewa. Sitaki kushare complicated word. I want to share a word on building strong and good faith. Building strong and good faith. Kwa mara nyingi watu hufikiria every faith is good faith. Kila imani si imani nzuri. Kuna imani nzuri na imani potofu. That is why mliona kuna zile incidents za Shakahola, kuna watu walienda wakadanganywa, wakapatiwa word potofu, wakifikiria wako kwa Mungu lakini wanapotoshwa. But today I came to share with you on how you can build a strong and good faith. Na tunapozungumzia kuhusu imani, imani ni kuamini kitu ambacho hukioni. Wengi tuko hapa tunatarajia kwamba tutapata uzima wa milele. Hiyo uzima wa milele, kuna mtu anaona uzima wa milele sahi? Is there anyone who can see uzima wa milele? Hakuna, si ndio? But we trust in what we cannot see. That is the faith I'm talking about. Now, just to make it easy, faith, it is what you feed in yourself. As a Christian, bila faith, wewe si Mkristo. Hiyo ni kitu nataka kuwaambia kwanza. Kama wewe ni Mkristo, nasema wewe ni Mkristo na huna imani, kutoka leo ujue wewe si Mkristo halisi. Kwa sababu imani ndio inatusaidia kama Wakristo. Hii imani is what you feed yourself with. Kwa sababu tunasema Biblia inatuambia as a man thinketh and so is he. Jinsi ambavyo unafikiria ni kulingana na zile vitu zenye unakuwa fed with. Kwa mara nyingi tumekuwa na ile akili ya kutegemea kwa sababu wazungu walitucolonize and they even colonized our minds. So tumekuwa so reliant on wazungu kwa sababu ya kile kenye tulifunzwa. Kwa hivyo it is very important on what you feed yourself. Just to get us starting, I'll only share 2 points on how to build a strong and good faith. Na nimewaeleza kwamba wewe kama Mkristo, iwapo huna imani, wewe si Mkristo kamili. Na nitawaeleza kwa nini. Aya, kwanza kabisa wanasema faith comes by hearing or listening to the word of God. So the first point is, if you want to build a strong and good faith, lazima usome Bible. Lazima usome Biblia. Iwapo usome Biblia, hautaweza kujenga imani yako. So hapo ndo tunaanzia. So I came to ask you this morning, how often do you even read a Bible? Ama wewe ni mshirika wa kusomewa Biblia kwa kanisa, kisha ukienda nyumbani ni hivyo. Imani yako haitaweza kujengeka. Kwa hivyo ni mpaka usome the word of God consistently na uombe Mungu aweze kupatia understanding ndio uweze kujenga imani yako. Praise God. So let us read in the book of Romans 10:17. We'll use that one as my main verse. Romans 10:17 says, faith comes by listening to the word of God. Yes. Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word of Christ. Kwa hivyo kama unataka kujenga imani yako asubuhi ya leo, lazima uwe rafiki wa word. Lazima ubebe Biblia kando yako. And I like the way Mom was sharing with us, akisema iwapo kuna Biblia nyumbani, be carrying it to church. Unaweza kumark and then you go later uweze kusoma Biblia. The reason nimewaambia kama una imani wewe si Mkristo halisi. Let's read in the book of Hebrews 11 verse 6. 11 verse 6, it says, without faith it is impossible to please God. Without faith it's impossible to please God. Kwa hivyo kujenga imani yako, ukijenga imani yako unampendeza Mungu. If you build your faith, you please God. Praise God. So faith is a very critical element ya Mkristo. Na ndio nikasema it is our identity kama Christians. Yaani ile kitu muhimu kabisa kwa Mkristo ni imani. Kama hana imani, hapo tuta question something. Okay? So faith is very critical.
And inasema without faith huwezi please God. And niwarudishe nyuma kidogo. When I was talking about faith is what you feed yourself with. Faith si kitu ati ukiwa nayo leo itakusustain for 10 years. Okay? Faith ni kama fuel. Our faith has to be recharged every day, every day. Lazima to recharge our faith. It is like fuel. Kuna mtu ashaiona gari inawekwa mafuta inakaa tu hivyo, haiwekangwi mafuta kabisa. Hata zile za kucharge electric inaisha nini, unaenda kucharge, si ndio? So that is the same case with our faith. We must recharge our faith. Praise God. And now we are recharging our faith with the word. We are pumping word in us. And why is word so critical? The word of God is very critical kwa sababu when we read the word, we deepen our faith. We deepen our understanding of God. And we spare ourselves from blackmail. Unajua kuko na wahubiri ambao wanahubiri vitu potovu, si ndio? Utajua aje kama usomi word? Utajua aje? Kama sasa mtu akikwambia John 3:16 inasema Jesus wept, hautajua, utasema praise God, you will be celebrating. You see? But if you read the word, you will know John 3:16 means or says, oh, God so loved the world like that he gave his only chosen son that we may have life. Ndio? So it is very critical to read the word and be very keen on what you feed yourself. Wakati nimesema mafuta ya gari, sasa sisi tunajifeed word. Na word, I mean the word of God, si moshene ya kuambiwa na watu. I mean the word of God. So I came to ask you this morning, who do you listen from? Wala watu marafiki wako wenye wanakaa nao wanakuambianga nini? Na hizo vitu wanakuambia unaziamini ama usiamini? Because if you do, wanaweza kupotosha kwa rahisi. The main manual ya Mkristo, it is the word. Nasemanga everything you need to live a simple, easy, victorious life is in this word. Praise God. So it is very important to always read the word, na itatujenga. Itatusaidia tusipotoshwe, is that we will not face deception from evil prophets. Wale wanakuja kuhubiri vitu zao wakidanganyana ni Biblia. Sawa sawa. And second point, tumesema the first way to build a strong and good faith is by listening or reading the word of God. We came here to listen to the word of God. But as Christians tuko na jukumu ya kujisomea the word. Na wakati unaposoma word, hausomi word kama storybook. Ati oh, no, no, no. You pray and ask God akupatie understanding that you may get the message from that word. Praise God. So we move to the second point, very important. Iwapo unataka kujenga imani yako, very, very important, is about prayers. The second point is about prayers. In the book of 1 Thessalonians 5 verse 17, inasema we should always pray, pray without ceasing. And why do we pray? When you pray, you build your faith. Unajenga imani yako kwa kuomba. Unajenga imani yako. You encourage yourself in our Lord Jesus Christ. So imani yako inajengeka. Another very critical aspect kwa hiyo ni maneno ya fellowship. Kwa mara nyingi watu hufikiria unaweza jenga imani yako ukiwa tu umeketi tu nyumbani. Ukuange tu unasimama hapo unaimba praise, una worship, unasoma Biblia na una relax. No. Fellowship is very important. I don't know if you could share for us Hebrews 10:25. I hope I can recall. Hebrews 10:25. Hebrews 10:25. Hebrews 10:25. Inasema sisi kama wa, yes, not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another, and so much the more as the day approaching. Praise God. So besides kuomba, ni vizuri tukuwe na fellowship. Sijui fellowship kwa Kiswahili ni nini? Ushirika. Thank you so much, ma'am. Ushirika. So apart from kuomba, ni vizuri tukuwe na ushirika. That's why lazima tukuje hapa church, we praise together, we pray together. And most importantly, it is to encourage each other. Lazima tuendelee kupatiana, kupashana motisha, kupatiana nguvu kama Wakristo ili tuweze kuendelea na hii safari. Praise God. So, as I proceed to finalize, ningependa kuwauliza asubuhi hii ya leo. Kwa mara nyingi iwapo uko na mtu mgonjwa, unasikia watu wakisema atapona, atapona, atapona. Na tunaaminingi sana sana sana. When we have people who are sick, hey, we believe ile kali sana. But tukiambiwa uamini kitu ingine, that's where you draw the line. Kuamini mtu wako apone is very easy. Ah, atapona, atapona. But when we come to other issues, it becomes so hard. And we start complaining. Hey, Mungu anisikii, nini, nini. So, even as we build our faith, there are some things we need to look out for. Kuna zile vitu zenye zinarudisha imani yetu chini. Kitu ya kwanza yenye nimesema, it is what you feed yourself with. Do you feed yourself with the word? Ama ni moshene? Umehubiriwa hapa leo, umekuwa encouraged, umekuwa pumped vizuri na word. Then ukitoka pale nje somebody asks you, na hii kanisa umekuwa ukienda for all those years, maisha yako imebadilika kweli? Imebadilika na nini? Bado unatembea mguu vile ulikuwa ukitembea last year. You see? So ukikubali such talk ikuingie kwako, it brings destruction. Ikileta destruction, your faith is shaken. If your faith is shaken, then you do not achieve anything. In fact, in the book of James 2:17 says, faith without action is dead. Haina haja ukuwe na imani yenye haikusaidii. Heri tu ukae bila hiyo imani. And when you have that faith, you must guard it kabisa. Lazima uilinde. Mtu asikuje kuishake. Because akiishake, it is your foundation. If your faith is shaken, you are as good as done. Wewe ni kama tu wale watu wako huko nje wenye hawamjui Mungu. Praise God. So we must watch so much on what we feed ourselves with, on the distractions around us. Kitu yote yenye mtu anakuambia na iko kwa word, mwambie hiyo GK. I do not need that. Tell me what is in the word. It is my manual. It is my everything. It is my morning. It is my noon. It is my evening. It is part of my life. Praise God. So I came to also encourage you this morning that there is no faith that cannot do anything. Kwa mara nyingi tunahisi niko na ka faith kadogo, pasi ako na faith kubwa, hii yangu haiwezi move kitu. No. The word of God tells us in the book of Mark 11:23 that if you believe, bora tu uamini, uamini tu, uambie mlima isonge, iingie kwa sea, it will go. And it goes ahead in verse 24 to say, everything we pray for and believe it is done, and so shall it be. Praise God. So, we should guard our faith. Na usihisi kwamba faith yako ni kidogo kuliko ya mwingine ati haiwezi fanya kazi. Every faith is powerful. Praise God. Every faith is powerful as long as you are focused on our Lord Jesus Christ. Mi kwa mara nyingi naambia watu, you'd rather not believe with me if you will believe with doubt. Heri uniachie nikuaminie kuliko tuamini na wewe ukiwa na doubts. Because if you believe with doubts, for instance, sema you are so broke. Unauliza Mungu, sasa atatoa pesa wapi?
And then you say, God, I do not know what will happen, but I'm sure you will provide. Okay? 1 hour later, hai, Mungu amekawia sana. Acha nipigie Pastor Kivuva nimuombe pesa. What have you done? Wewe mwenyewe umejidistract. It is like you're praying and then uamue acha nitoe simu nipige watu picha. So what have you done? Ile blessing yenye ungetap already ishapotea. Umekuwa distracted. I know majority of you mliona wakati the late Prime Minister passed on. Watu walikuwa wanaenda kumuona, si ndio? In thousands. Ungesimama hivi kwa line, mtu akusukume hivi ni hivyo. Hawezi rudi hapo, utarudi nyuma. Okay? So that is what distraction does. Kama ulikuwa umebuild faith yako 20% and you allow distraction, you go back to zero, start afresh. Kama pasi walikuwa wamekufunza word, wataanza tena kukufunza word kama mtoto tu mwenye ulikuwa 1 year ago, because you have been distracted. Okay? So we need to refuse distraction kwa sababu itaharibu our faith. Distraction itatuondoa from the purpose of God. And if you, I like saying, if you have chosen to trust God, trust Mungu. Na kama umeamua kutrust watu, trust watu. Why? Because ukikuwa you're on this side, you're on this side, you're on this side, you will miss a lot of opportunities. Visitation ya God ikikuja, hata kukuta, utakuwa ulisharuka huku kwa wanadamu. Okay? So we need to be focused. We need to be focused and not lose track. And kwa mara nyingi tunauliza Mungu maswali. Hey, Mungu, nimeamini na hufanyi kitu. And I came to tell you that, or to encourage you that we should stop asking God questions. Kwa mara nyingi tunasema Mungu anajua ni kwa nini inafanyika hivyo, si ndio? So we should stop asking God questions and start saying what or how we want things to be. Praise God. Acha kuuliza Mungu maswali. Hey, Mungu, mbona hujanibariki na kazi? No, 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 no. Start prophesying and proclaiming that I have a job. I have a job. I'm waiting for the letter. I have a job. I'm waiting for the confirmation. I have a job. I'm waiting for the notification. Praise God. But every time ukizoea kuulizanga Mungu maswali, it also delays your blessing. So let us change that approach. Say how we want things to say. And how is it important? Kuna mtu anajiuliza, how is saying what I want things to be important in my faith? Proverbs 18:21. Proverbs 18:21 says, hii mdomo yetu, just want to paraphrase it. Hii mdomo yetu iko na power ya ku bless na kucurse. Ku bless na kucurse. The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit. So it is for you as a Christian to decide this morning that you will use your tongue in the right way to make your life better, not to curse yourself. Kuna watu wanasemanga, hey, kwa familia yetu hakuna mtu ashaifika university. That one is an admission kwamba hamta progress. You see? So we need to change what we say. When you say, fine, kwetu hakuna mtu ashaienda university, I'm breaking that. I'll be the first person to go to university. And when I set my feet in that university, wale wengine wenye wananifuata, every child must go to university in Jesus' name. It is the word of mouth. Kwa mara nyingi, wazazi ukiwakasirisha wanakukasi na nini? Hawakuandikii barua. Anakuambianga wewe, masi wewe, wewe. Sawa. Here is done. That is a curse. It is by the word of mouth. Kama mzazi, what do you say of your children? Mtoto akikukasirisha unaanza, huyu sasa hata ili hata angekuwa. And you are a Christian. So let us always say good things because they build our faith. Praise God. Lastly, kwa mara nyingi we feel this journey is very difficult and we also face challenges. Ndio? In fact, wanasema the righteous face Ni mara nyingi sana utakuwa tempted and you fall. Lakini Mungu anakushika na mkono wake wa the right hand of victory, anakuinua. But I came to encourage you this morning that as Jesus told his disciples before ascending to heaven in the book of John 16 verse 33, aliwaambia wanafunzi, hata kama nimewaacha, you will face a lot of troubles in this world, but have peace, have peace, because I have overcome the world. I came to tell you this morning that God has overcome the world for you, and have peace. Praise God. Have peace. God has overcome the world. So hata struggles zikikuja mingi, you know at the end of it all, God has overcome the world. And his purpose, like he says in the book of Isaiah 46 verse 10, anasema, my purpose must be achieved. Purpose ya God kwa maisha yako, hata economy ikuwe mbaya aje, lazima itakuwa achieved in the name of Jesus. Praise God. So be encouraged in the Lord. Let us keep pushing. Let us keep praying. Let us keep trusting in God. And let us be very deliberate about kujenga imani yetu. Kwa sababu ukikosa hiyo imani, you are as good as done. You are as good as done. Ni kama tu mmea. Tunapanda mbegu and then what happens next? Usipoiweka maji haitamea. Usipoitoa ile weeds haitakupatia matunda, si ndio? Na tukivuna tunachanga kulima. Tunaendelea kulima. Is a process, is a process, ndio? So that is the same case with our faith. We build it every day, every day, every day. Build it by reading the word of God, asking for understanding, coming to church, fellowshipping, praying more and more. Tutaweza kujenga imani yetu. Amen. So lastly, there's a verse I want us to read kindly. Naona time imesonga sana. 1 Peter 1, 6 to 7. 1 Peter verse 1. First Peter chapter 1, verse 6 to 7. 1 Peter chapter 1, verse 6 to 7. In this you greatly rejoice, though now for a little while you may have had to suffer in grief in all kinds of trials. Verse 7. These have come so that your faith of greater worth than gold, which perishes even though refined by fire, may be proved genuine and may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. So our faith is refined when we face trials. So wakati unapokumbana na hizo trials, usikuwe shaken. Know that God wants to build your faith more and more. Stay focused and fix your eyes on the author and perfecter of our faith. Hebrews 12 verse 2. And lastly, Romans 8:37 inasema, what will separate us from this love of God? Unajua hiyo verse? What can separate us from this love of God? Ni mashida? Ni nini? Hapana. Why? God has made us more than conquerors. Mungu ametupigania vita zote na ametupa ushindi. Praise God. So you should not be worried today and keep pushing, keep trusting in God. Hata watu wakikuambia aje, waambie achana na hii story, hii story huwezi elewa. Amen. Keep trusting in God. There is reward. In fact, wanasema the reward is great. Your reward is great. Sema, my reward is great. My reward is great. And I also want us to make this profession as I wind up. I want each and everyone to repeat after me. I am the light of the world. I am shining whether they see it or not. I am born of God. I am of this season. I am a chosen generation. I am a masterpiece. I am a joint heir with Jesus Christ. I can do what God says I can. And I am more than a conqueror. Mbarikiwe sana, praise God.
Umetukuka, Your counsel stands, O God. Ukinena umenena, ukibariki umebariki Bwana. Ukifungua hakuna wa kufunga Bwana. Asante kwa sababu una neno la mwisho katika maisha yetu. Wewe ni Mungu wa miungu na hakuna kama wewe Jehova. Mfalme wa falme na unatawala milele Bwana. Tukuabudu na tukuinua asubuhi ya leo. Tunatangaza wewe uliye na uko na utakuwa. Haubadiliki yesterday, today and forever. You are God and there is none like you, Jehovah. You are protocol breaker. You are way maker, Bwana. You are miracle working God. You are promise keeper, Jehovah God. It is you, our God Almighty. We have put our trust in you, Jehovah. We are looking unto you, Jehovah God. It is you fights our battle. You are the Lion of Judah. Kayanta Mazekete.
Yesu makofi. Sipigia Yesu makofi mpaka akuje hapa tafadhali. Mpaka baba wetu afike kwa madhabahu. Mpigieni Yesu makofi. Thank you, thank you baba wa mji. Karibu. Tutamaliza saa 7 kamili.
Haleluya. Na wasalimu ninyi wote katika jina la Yesu, nisalimieni nje hewani. Ni kweli Mungu ni mwema kama vile Madam amesema, ambaye Bishop anawaongoza hapa. Kweli aliniambia nikuje, na jambo moja ni ya kwamba hata mahali ninaitwa siku 3, 4, 5, sitaki pastor aongee na mimi chochote ya kanisa yake. Hiyo mimi sipendi. Nataka Mungu anene na kanisa yeye mwenyewe. Na kwa sababu hiyo siko take for granted ya kwamba mimi najua sana nikose kuomba. Mungu amenena juu ya kanisa hii na ninaamini atajenga na kumomoa mabaya apande mazuri. Haleluya. Kule kwa kanisa yangu nilikuwa na ibada na semina ya viongozi wote na wakanituma na salamu sipokeeni. Ni kweli vile Madam amesema ukweli. Mimi ni muwili wa makabila wengi, kununua kufungua makanisa Oldonyio wapi wapi. Kwa neema ya Mungu, na siku ikafika ya kupumzika baada ya kuserve 45 years. Nilikuwa na nguvu. Sasa ninaona hata mtu akiruka akiimba polepole na changaa, kwa sababu nilikuwa naruka naruka na nafanya, lakini kila mtu na wakati wake. Na sitaki na sipendi kuhurumiwa, hata nikisema ya kwamba siwezi ruka, lakini ninaweza hata sasa. Nimepumzika shughuli nyingi sana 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 na nikafurahi, kwa sababu yule ajui kupumzika ni nini ni yule ambaye ni mvivu. Mtu mvivu kama yeye haamuki hata masaa mazuri, anapumzika nini na anapumzika. Kwa hivyo nimepata raha ya moyoni. Asante kwa mtumishi wa Mungu. Masaa ni sawa. Nitaomba ya kwamba nipewe mtu mmoja ambaye atasoma Biblia. Mimi nitamwambia asome ili tuweze kuokoa wakati. Na saa ya kanisa iko sawa? Yes. Wewe ukikaa hapa utakuwa mkalemani, kwa hivyo kaa chini. Ninajua huyu vizuri sana. Unaona? Ndio atanisaidia namna hiyo. Mungu yu mwema. Nimepata neno na kichwa yake nitawaambia. Isaya 51 kuanzia 1 mpaka 4. Hata nikipenda kusoma hapa sitaona sana kwa sababu sina nuru, lakini nimeandika na nimefanya kila kitu. Atusomee hiyo. Mimi nita keep time vizuri sana.
Isaya 51 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Nisikilizeni enyi mnaofuatia haki, enyi mnaomtafuta Bwana. Uangalieni mwamba ule ambao ulitolewa kwa kuchongwa, na tunda la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Muangalieni Ibrahimu baba yenu na Sara aliyewazaa Kwa maana alipokuwa mmoja tu, nalimuita nikambariki nikamfanya kuwa wengi.
Hebu wachia hapo, tafuta Efeso 2:1 mpaka 3 pia. Efeso 2:1 mpaka 3.
Waefeso sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendelea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Mstari
Wachia hapo. Haleluya. Sasa utatazama hapa. Kama una notebook na kalamu, wakati wa kusoma, huyu akisoma unaandika, utasoma zaidi nyumbani. Nataka kuzungumza juu ya neno ambaye nabii alisema. Nabii anazungumza kwa niaba, alizungumza kwa niaba ya taifa la Israeli vile wamefanya. Na kichwa cha neno langu ni ya kwamba usije ukasahau. Usije ukasahau. Kwa sababu Mungu alipoona vile wana wa Israeli wamefanya, unajua ilifanyika miujiza 10. Ya mwisho Farao akasarenda, akawaruhusu waende kwao. Mnajua walikuja kwa namna gani? Leo mimi nataka kuwakumbusha. Leo mimi sihubiri, nataka tu na maana nataka kufunza kiasi ambaye mtu ataelewa ni nini. Kwa hivyo leo sikupokea kupokea kila wakati, hapana. Nataka leo tuelewane juu ya kusahau. Waliposahau, Musa alipoenda kwa mlima, kukawia tu, ndugu yake akasimama akasema, huyu mtu amepotelea wapi? Ama ako na Mungu kweli? Akaambia watu, hata wamama watoe changa zao ya silver na nini na nini yote, watengeneze sanamu ya ndama. Kweli ni ajabu kabisa kwa watu ambao wametolewa huko na wakafanya hivyo, na wakaimba sana wakizunguka sanamu. Mungu alikasirika. Na hii ni habari ya kusahau. Wewe ukiangalia vizuri unaweza kuwahukumu, ukasema hawa watu ni wabaya sana. Lakini leo si Israeli. Leo, siku ya leo ni mimi na wewe unaoketi hapa. Nitazungumza ABCD kuhusiana na kusahau, kwa sababu hata wewe leo unaweza ona vibaya kwa watu wale, lakini tumesomewa mstari michache. Maana ile kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, hiyo ni ya Sunday school. Hakuna Mkristo hawezi kusema hiyo bila Biblia. Upendo wa Mungu ulifanya sisi tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi, tukafufuka tukawa kiumbe kipya.
Je, kweli Yesu alifanya kazi kubwa sana ya msalaba kwa ajili ya watu wake, mimi na wewe. Kwa hivyo kusahau ni hatari. Ni kama mwanafunzi asome vizuri, wakati wa mtihani asahau na yote, nani atamsaidia? Hakuna kupita. Kwa hivyo kusahau kuna hatari yake. Kuna hatari kubwa kwa kusahau. Kusahau na matendo ambayo Yesu alisema na akatenda kwa maisha yako. Tulikuwa wapi? Tulikuwa hatuoni njia. Tulikuwa tumeharibika na dunia hii, tukatenda dhambi za kila namna, lakini Yesu kwa ajili yetu akasulubishwa. Sitakwambia upige makofi, makofi mengi mimi sisemi, lakini ningependa sana mtu ashike, si ndio? Huyu mchungaji ndiye anajua mahali kondoo zinaweza kula zishibe. Haleluya. Kwa hivyo kusahau ni hatari. Jambo lingine waweza kuniuliza nasahau wapi? Hebu tuingie kwa wazazi. Mzazi wako, wazazi. Tukiingia hiyo tutasoma Kutoka 20:12 peke yake. Maana kuna Efeso 6 mstari wa kwanza mpaka 3 hatutasoma. Sikiza sasa. Mambo ya kusahau vile yanaenda. Mungu aendelee kukupa neema. Naye nisomea.
Kutoka 20:12. Waheshimuni baba, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako sipate kuwa nyingi katika nchi upewao na Bwana Mungu wako.
Hiyo tu. Hata Waefeso inasema. Halo. Tuko pamoja? Baba yako na mama yako, siku zako zitaongezeka. Kumbe wala wanakatishiwa siku na masiku wasikae vizuri na wasikae sana. Kumbe wacha nikwambie kitu kingine. Unaweza kumulilia mtu mpaka machozi, lakini Mungu kwa neno lake anatengeneza. Anatengeneza kabisa. Kwa hivyo kizazi hiki na wakati huu ni wakati ubaya wa watu kusahau na wazazi. Usiseme vilale watoto wake ni wabaya. Wawe wabaya, wawe wazuri, nitahubiri. Sihubiri kwa sababu ya watoto wangu ama wako ama wanini. Ninanena kulingana na Roho Mtakatifu anenaye nami. Tuko chonjo? Umeshika vizuri? Mchazi hakuna mtu anamkumbuka. Masomo hata wazazi wengine wamewahi kuiba. Ni vile hawakushikwa. Ili mtoto asome. Unasikia? Wengine wameiba, wengine mandeni makubwa, kuuza mashamba na nini, anabaki bila shamba. Na alikuwa na shamba kubwa, mtoto akasoma, mtoto acha amalize aajiriwe. Amesahau. Akipata mke anasahau. Wao wawili wanasahau wazazi. Kuna ghadhabu. Sasa mkiombea watu sana na kuwahurumia, kama Mungu angekusaidia ungeri nyuma uone madharau yale wanafanyia wazazi. Ni hivyo. Mmoja aliua baba yake kwa mti ya miraa. Akakaa, akakaa, akakaa. Ikiwa kama mchezo, hata yeye akaangushwa na mtoto wake. Akafa. Mambo mengine wapendwa, tunakubali mambo ya Petro na Yohana Na tunakubali Biblia, lakini miaka ile tumeishi tumeona Mungu akifanya kama Biblia isemavyo. Mpaka mzazi akatupwa huko. Nilienda mahali pengine kibarua miaka yangu ya ujana, walijengea wakiwa wamelengea mzee mbali sana huko na nyumba zao. Upandasho hakuna kitasuia uvune. Na anasema yule mke nilioa ndiye alikuwa mbaya sana akaniharibu. Si mke alikuharibu, uliharibika wewe mwenyewe, kwa sababu ulimfundisha kukataa wazazi wako. Hata ukitaka kupayatuka huko ulioa, uangalie wazazi wale si mbaya, lakini wale wako karibu ni wewe. Sitachochea kuliko hapo. Wewe wanjielewa. Si unajielewa wewe? Nani ahurumii mtoto wake? Hakuna. Mungu akisema naenda kuangamiza huyu, unaweza kulia sana, lakini Mungu asemi. Anakatishia katikati hapa. Mimi na Ndanda tumeachwa, lakini ni Mungu aliwaita. Hakuna aliyekuwa mbaya, hata pasa wa hapa, bishop na huyu na mimi mke wangu aliitwa mbinguni. Sasa si mtu na haki yake. Bwana asifiwe sana. Lakini wala miaka yao si mbaya, na hata miaka yangu si mbaya, lakini mtoto wa miaka 25, mtu wa miaka 25 anaaga na si nini, magonjwa na nini na nini yote, naye ni mbaya kwa wazazi. Unaongea mtoto ukienda namna hii mzazi anaongea, usikii. Maringo ya mtoto kwa mzazi ishindwe. Number 3, tusome Waebrania 13 mstari wa 7 mpaka 8. Nina mambo kama mengi kiasi, lakini nitasema. Nasitaki kuongezwa time. Andika hiyo. Umeandika? Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13 na 14. Hata hiyo atasoma. Alafu tuendelee. Mengine utasoma nyumbani. Waebrania 13:7 and 8. Soma tu na kungojea.
Waebrania 13:7-8. Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao. Liigeni imani yao. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Soma hiyo Wakorintho.
Wakorintho,
Korintho wa kwanza 9 usome 13 na 14. Maana mahala ya kusoma ni kurefu. Nataka kuokoa matai. Tushikanishe hiyo tuendelee.
kitabu cha Wakorintho wa kwanza
9, 13 and 14.
9:13, 14. Hamjui ya kuwa wale wasiofanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu. Nitarudia. Hamjui ya kuwa wale wasiofanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale Wahudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Keti sasa, mtumishi wa Mungu. Tuko pamoja. Nawakumbusha tu. Nawakumbusha tu. Wale wanadumu kwa madhabahu wakule kwa sababu vya madhabahu. Hii story ya hiyo ya Wakorintho inauliza nani anaweza kuchunga ng'ombe asiyekunywa maziwa. Hii iko na mambo mengi, lakini nasema ya madhabahu wakule kwa madhabahu. Ndio unaona watu walisahau. Mpaka wanauliza sadaka hii tunatoa na fungu inaenda wapi? Mimi mahali popote ninaalikwa, ninazungumza ukweli, ninawaambia ya Isiolo yote. Mimi ndio nilikuwa nakula. Ya nini kuleta siasa kanisani? Yote, hata ninakula hata na hata sisibi nakula zaidi. Na nimekula hiyo miaka 45. 45 years nimekula hiyo. Hata kama nilianza kanisa la watu watatu, Mungu akaendelea kuongeza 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 kuongeza, watu wakaendelea, si ndio wapendwa? Ya nini sasa wakati unauliza hiyo, mchungaji anaumia sana. Wakati unalia kusema sadaka ile ulitoa. Sasa ile sadaka tumetoa hapa, ingine haipendezi macho ya Mungu hata kidogo. Maana Malaki 1 inakataa. Ni ile ambayo huwezi kwenda hoteli. Hoteli zile kubwa za hapa na hata sio kubwa, huwezi enda na hiyo pesa yako kwa hoteli yoyote. Utatetemeka. Huwezi kuitisha hata menu. Lakini hiyo ndio unamwaga hapa kwa kanisa. Na unasema pasa wetu. Sasa mama kama huyu ama na mhubiri mwingine na ingine ile itapanuka. Kwa nini hivyo? Fungu utoi. Christmas tunaelekea. Utaenda kule kuku, wengine waende mahoteli makubwa makubwa washerehekee huko na familia zao. Lakini mtumishi wa Mungu, mkumbuke wale walioumia kwa ajili yenu. Kwa kweli anaumia, si mchezo. Experience yangu nikikwambia kitu usicheze naye, ni hivyo inakuwa. Ilikuwa ni rahisi hata watoto wasisome. Unaona watoto wa Kristo wameenda university, wameenda wapi, wameenda wapi, na unaweza kuta mhubiri hata class 8 hapo ndio mtoto wake alimalizia. Lakini anasema mimi nataka uniombee, mimi nataka muujiza. Sasa muujiza utatoa wapi? Utaenda kukula pesa za watu wala wanasema uongo kila siku. Manabii wa uongo wanakundanganya na unatoa kitu kubwa sana. Kama siku moja mtu alienda akatoa pesa nyingi sana mahali na kanisa yao wamekomboa, wanalipa mwisho wa mwezi. Sasa alimwambia wewe usinifuata tena. Utoe 100,000 na nyumba mna ndeni ya miezi 3 kanisa. Sasa ni vile siku kwa hata mimi ningemwambia usikuate pastor. Na hawa watu ndio wanalia sana. Christmas inakuja. Sasa kila mtu atajitenga. Kila mtu hapa. Kanisa kubwa kama hii ina wangwana. Wangwana kama ninyi hapa vile mnaonekana. Kanisa mboi nyingi itenyama. Wacha nikwambie Ikemero hiyo. Hata ukiona kanisa zile kubwa kubwa mara nyingine hawatoi, lakini watu wachache wanaweza fanya maajabu wakiguswa na Mungu. Sasa mtafanya nini? Wamama wako hapa, wazee wako hapa, vijana wako hapa, mtafanya nini sasa? Kule mimi nilizoeza watu kutoa bahasha kabla hawajaenda Christmas. Wiki ile inafuata wanapewa bahasha wote.
Maana nina mapasta wengine, kama vile Ndanda amesema, nimekaa na makanisa maloko church iliyo na mapasta wengine wandogo wangu, wengine nikapandisha cheo ya mareverend, lakini mimi nilikuwa naangaliwa. Na siku ile ninaangaliwa mimi nakumbuka. Haleluya. Napelekwa napima shuti, mke wangu shuti, tunapelekwa huko kushagua Meru. Navaa shuti mpya wakati wa Christmas. Bahasha zinaingia vizuri, naenda kusherehekea Uganda. Amwe maunja ya na wiru nangarari, aige ngoro njega nange wendani, amwe mechira ya nemeko inyererio, inde machio mothe Yesu ni aunja ya. Yesu aliwaambia, endeni ninyi na msibebe hata kitu chochote. Hata nguo mbili usibebe, pea mbili usibebe, maana mtumishi wa Mungu anafaa kukula mshahara wake. Miaka yetu tuliambiwa ni msaada, msaada. Sasa msaada, mimi nilikuwa fundi ambaye anashika nyumba, anasimamia, inajengwa, ninalipwa pesa ya kujenga. Nikapatia ndugu yangu tu sote. Nikasema sasa nimeenda kuhubiri. Kwa herini mafundi wote na watu wote. Sasa alafu mimi nakaa namna hii kila siku. Ai, hakuna kitu kama hiyo. Tumeitwa na mwito wa haki. Na wale hawana mwito wa haki watakaa ndanda. Si wewe sasa uko na kanisa. Neema ya Mungu iwe pamoja na wewe. Watoto wangu wanaongeza kitu kidogo. Tunakaa siku tatu. Kila mtu na mke wake lodging huko huko, na mimi na wangu. Kwani iko nini? Mikutano ile tunaenda ya siku tatu, wengine wanaenda kulala ile nyumba, yani ile pasi nakomboa. Huwezi kwenda huko wewe. Hakuna wale wanakaa bwana, akikaa starehe namna hiyo, ananyosha mkono anasema bariki kanisa. Kanisa itakosa kubarikiwa? Eh? Mara Tanzania, mara Mombasa, si mara moja. Kwa nini nisibariki kanisa? Na siitishi mimi, sijawahi kusema mniangalie kanisani. Mimi sijawahi kusema hiyo. Wale wazee wa kanisa, vijana wanakuja siku yao, wamama wanakuja siku yao, wazee wanakuja siku yao, kila watu wanakuja. Basi ninanona huko ndani. Sasa mama kama huyu msipotunza, si miaka itakuja haraka sana. Viongozi muko? Eh? Kwani ulipenda nihubiri nini? Na mimi maisha yangu yote mambo ya na hii sijawahi hii hivi. Hata kwa Wasamburu nawaambia mtubu. Na nikienda huko nikikuvua saa hii mbuzi itaanguka. Haleluya. Umeshika hiyo? Wacha tuingie kwa kanisa. Wacha tuingie kwa kanisa. Nehemia 2. Usisome. Mwacha mtu aandike. Acha niangalie simu. Usisome, andika. Unaandika? Oh, Matendo ya Mitume 2 kuanzia 41 mpaka 42 inasema ya kwamba walikutana pamoja, wakaomba pamoja, wakatoa mali yao pamoja, na kila mtu akatoa kulingana na nguvu yake. Wakahubiri, watu wakaokoka kwa wingi. Ushirika wa kanisa ni wa maana sana. Hii ndiyo jukumu ya kanisa, kuhubiri na kuomba na kutoa mali yao.
Sasa ukisikia hapa ukiambiwa toa, toa, toa kwa sababu ya maendeleo, toa kwa sababu ya injili, tusimamie na tufanye. Hiyo ndio kanisa ya kwanza ilianza pale, na wakaanza kutoa wote na kusaidiana. Unashika vizuri hapo, ndio walisaidiana. Andika 2:41 na ukitaka uende 47 utasoma nyumbani. Hivyo ndivyo walifanya. Na kanisa lilikuwa linatoa. Nasikia wanatoa fungu, wanatoa shukurani. Shukurani, andika Zaburi 50:14 na 15. Shukurani ya yale Mungu amekutendea. Usifishe, toa. Kuna shukurani, kuna mavuno ya mashamba, nini yote hiyo iletwe, ya Mungu iletwe. Mithali 3:9, nenda ukasome. Inasema juu ya mavuno na malipuko ya mali yako ulete. Gunia 10 ulete gunia moja hapa. Sikuenda kuleta ndebe moja, hiyo ni haramu. Fungu itolewe. Biblia inasema Abrahamu akatoa fungu ya vitu vyote. Haleluya. Akatoa ya vitu vyote. Na wanabiashara prophet inaletwa fungu yake, kuku nini yote. Yaani ukitaka kuendelea, ukitaka kusonga mbele na watu waseme wewe ni mwizi na wewe si mwizi, anza kujenga imani na kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Watu wataona vile utaongeza. Na hiyo si mchezo. Sisi tunajua. Na mahali pengine watu waliona mtu akiendelea sana wakasema ni mwizi. Pastor akasema hawajui huyu mtu anafanya. Nehemia, naomba upate mawazo kama ya Nehemia. Nehemia alienda kwa mfalme kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Mfalme akamuuliza, kwa nini unahuzunika? Na kuingia kwa mfalme siku zile si mchezo. Fimbo inafanywa namna hii kama atakubali. Lakini akasema sina shida yangu. Haleluya. Hapo mimi nasikia kitu. Sina shida ya maisha yangu. Sina shida ya watoto wangu ama watu yangu. Nina shida ya nyumba yako imeharibika. Nataka unipe ruhusa na barua niende kwa msitu nikatakate miti nilete. Kama kungekuwa na mawe ya dhahabu na nini angelete. Praise the Lord. Wapi mtu kama huyo? Ningetaka nikuambie neno hiyo. Mambo ya watu wengi hakuna kitu. Mambo ya watu wengi hayana faida sana. Kuendelea kuongeza, mtu akinunua kuku, nimeongeza, nimeongeza, huyo anabeba baraka anaenda naye peke yake. Wewe ndugu ndanda, kama ni wewe watu wanasema hivyo, endelea tu, watakupatia baraka zote. Watabaki na nini? Mtu binafsi atende tendo. Haleluya. Kuna nyumba za maombi siko hapa maili 7. Hata nashangaa. Ukimaliza unawekewa sanduku iko hapo ya sadaka. Hakuna kulipa hata ndururu. Wamejenga ho, nyumba zimejengwa, kuna zingine naye zimesemekana ni za wandanda. Anajenga peke yake. Wao banacheza na watu wa Mungu. Habana cheza. Ukiona wakienda na magari makubwa, si kuiba, wametenda. Pasa mmoja alijengewa mpaka nyumba na kiwanja na nini yote na kila kitu ikawekwa na akaenda. Wewe unacheza na mtu kama huyo wewe? Nafikiri kuna siku atarudi nyuma pamoja na watoto wake. Makanisa ya kiroho, makanisa si kiroho, ni mtu wa Mungu ameishi miaka mingi katika nyumba ya Mungu, yeye habadiliki.
Hakuna mahali anaenda. Nashukuru Mungu, miaka hiyo 45 niliishi nyumba ya kukomboa, lakini Mungu akaona mtumishi wake Bilali anaenda kustaafu, akanipatia nyumba. Ala? Halo. Sasa pigia Mungu makofi, nakaa sana. Ongeza, hapana piga ile ya wivu. Na leo sitaitana hapa, nitawaombea muinuke. Kanisa haiwezi kaa hivyo. Miaka 10 na mtu asongi. Nataka tushike hii, tusisahau tena. Mambo ya kusahau tutupilie mbali. Uone vile utaendelea. Haijalishi kama wewe ni mama ama wewe ni nani. Hata hii kazi mnasema hakuna mtu anaweza andiliwa bila kulipa pesa. Hapana, kama utasahau na Mungu wako, watoto wako watachukuliwa hata watu wakiwa namna gani na bila hongo. Mastuliwa na watu ati mtoto wako ataenda. Haleluya. Si ndio? Walitoa. Na Nehemia alikasirika kwa sababu ya kazi ya Mungu. Haleluya. Sasa kuna neno hapa. Kumbukumbu la Torati 8:11, na waenda nikamaliza na hiyo. Kumbukumbu la Torati 8:11.
Kumbukumbu la Torati 8:11. Jihadharini msije mkasahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazo kuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ni hapo. Na huyu mtu si amesoma jamani? Siambiwa asante na makofi. No. Sikiza. Baada ya kufanya hayo yote, kiburi, kuinuka, madharau, hata ukipata ng'ombe nyingi, hata ukijenga mangorofa, kwa sababu Wakristo wamejenga mangorofa, si ngorofa moja. Mtu mmoja anakuwa na tatu nne na ni Mkristo. Ni watu wa Mungu. Lakini Biblia imekataa usipate maringo. Usione hawa wengine hawana kama hawana Mungu. Madharau yaachwe. Mtu mmoja alifanya hivi, ndio ninawaambia si Petro na Yohana peke yake. Akapata ngari ya kwanza, ya pili, mambo yakaendelea kwake. Akasema mimi sitaenda na ngari yangu kwa kanisa, watu wataniandama kwa lift, wakitaka lift. Kuna ndugu mmoja, kuna watu wangu mmoja ananikuza, hata wewe ulisema kwa mambo 10 Mungu akishika moyo ataangamisha mtu. Unasema hivyo. Sijui ni nini Mungu akasikia kiburi. Akashika kiburi na akaona madharau. Alikuwa anaenda town na slippers. Akaisha. Akaisha kabisa.
Kwa hivyo ukipana madharau mbele za Mungu na kuongea vibaya. Haya, namaliza na jambo moja. Nilienda kufundisha semina somewhere. Sio semina, hata ni ibada. Nilikaa huko siku 4. Alafu sijui nilifanya nini. Mimi nikihubiri sikai karibu na mtu. Sasa ndugu huyu tunaonana njiani. Kumbe wewe ni wa hapa. Tumejuana leo vizuri. Nikakaa hivi nikasema maneno, nikasema maneno. Wahubiri ni manabii. Na si manabii wale wa lete mbuzi nyeusi, hapana. Kuna wahubiri wanatumiwa na Mungu vizuri, bora ukiwa katika Roho Mtakatifu. Nikakaa hivi. Wakati niliondoka, siku ya kuondoka kabisa, maana sitaki kusikiliza mtu. Pastor akaniambia yule mtu ulikaa karibu na yeye, kiburi yake iko juu. Ni mtu wa kiburi sana. Si wachungaji wanajua. Lakini hakutaka kuniambia wakati ninahubiri, wakati mimi naondoka kwenda nyumbani, akaniambia wewe ni Mungu amekutuma kwa hii kanisa, watu wamefaidika. Ndio nilienda nikaona wakitoa fungu la 10 hata kwa ushirika. Makanisa mengine hata kwa ushirika wanatoa fungu. Labda ndio mtu asikule katikati. Ikanana yote yake. Kiburi utangulia anguko. Wewe mama, hata ukivaa nguo kila siku ukibadilisha, na wewe mzee, hata kama utaendelea, kwa sababu mtaendelea. Ala, sikiri hiyo ni mchezo, shika hiyo kuanzia leo, maana ninaona kuna watu wataendelea. Ukiendelea usipate maringo hata kidogo, upende wale wamebaki. Mnaombewa mkiwa mmesimama ama mkiwa mnaketi. Najua kila kanisa hii, simameni sasa. Ala, Ngai wakwa nimenyete ori batai nani, Ngai wakwa nimenyete, Ngai wakwa nimenyete. Hiyo wimbo ninaimba mara nyingine nasikia raha, ninapendwa. Haleluya. Unapendwa na Mungu sio? Hebu fanya hivi. Piga vizuri. Haya, hebu pinduka nyuma, ambia, auliza mwenzako, kwani utasahau tena? Hebu mshike hata wawili watatu. Ulize, kweli utasahau tena kweli? Unajua ni kwa nini ninasema namna hiyo? Nitawaombea leo. Hata wale walikuwa wanasahau usijihukumu tena. Si ndio? Umesikia? Oya ikinya. Ni mimi peke yangu naimba la. Oya ikinya, oya ikinya, oya ikinya ni ukuralimo. Chukua hatua, chukua hatua. Unasikia sasa? Inua mkono juu nikuombee. Sema, Baba yangu unanipenda. Wakati huu nimepata neno lako. Nisaidie kutekeleza yaliyonenwa. Maana unanipenda na unisamehe yale nimetenda huko nyuma. Nashukuru unanipenda. Inua mkono na unyamaze. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, ni kweli Waisraeli walisahau na wale wote waliendelea kusahau. Ninaomba Baba, kwa sababu ya kanisa lako takatifu, Mungu, mambo ya kusahau, wakakumbuke neema yako, wakakumbuke maandiko matakatifu, ukawainue Mungu wetu, wapate nyingi ya kuongoza na kufanya kazi ya nyumba yako. Asante kwa kunipa nafasi hii, na wabariki na neema yako iambatane na kila mmoja.
Na kanisa hii naibariki Baba, itainuka na itaendelea, na mtumishi wako Mungu unamulinda na utamsaidia. Msaada wako na wabariki wote, vijana na hata mtoto aliye hapa. Mungu nabariki kanisa hili, wacha mapenzi yako yatendeke katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Munipe salamu, nitapeleka kwa kanisa huko. Keti, keti sasa. Si mimi na nitamaliza ibada, ni Ndanda atamaliza. Mupokeani akikuja hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bishop amesema yote, siongezi. Na amesema neno la Mungu, siongezi. Bishop, nashukuru umetunenea na tumesikia. Mungu akubariki sana sana, utakuja siku ingine. To appreciate Bishop, please. Amen. Na mimi nawashukuru kabisa Bishop, nikwambia hao watu hata kama Bishop aliniacha, wamenishikilia Bishop. Wanatembea na mimi. Nawashukuru sana kwa sababu wamesimama imara kwa huduma, ndio umeona wako vile walivyo Bishop. Na niko vile nilivyo ni kwamba wamenishikilia. Nawashukuru sana. God bless you.